Kwa majina naitwa Victor Kamau, mimi ni kiongozi wa tuktuk Mombasa County. Jana tulikuwa na mkutano na members wangu ambao ni madereva wa tuktuk upande wa Mombasa. So kuna wale wapinzani ambao wanajiita viongozi Mombasa, wao ndo wanasema kwamba ni viongozi lakini hawana wafuasi, ni viongozi jina. So jana katika zile pirika pirika za kuonana na members wangu, walibidi wafike katika mkutano wangu na kuhakikisha kwamba wameharibu mkutano. Ilifikia wakati wakaenda mpaka polisi kuleta polisi kuja kuharibu mkutano. Kusema ukweli, Mombasa ni kubwa na tuko na zaidi ya tuktuk 10,000. So ukijiita kiongozi unafaa ujue capacity yako kwanza. Unaweza ita watu wakafika, ama wewe ni wakurukia mikutano ya watu kuja kusema wewe ni kiongozi? Na kando na hilo, wewe kama kiongozi, kwa nini uje kuattack mkutano wa kiongozi mwenzako kama wewe ni kiongozi kweli? Ungefika hapa ukachukua members wako kama ni wako, unajiita kiongozi kweli, wanakusikia. Uliondoka peke yako. Kama wewe ni kiongozi ungeondoka na wafuasi, lakini uliondoka peke yako na makasiriko mengi. Na mimi nataka nifikishie Ochwango hii habari. Ochwango, wewe si chairman wa mtu yeyote hapa Mombasa. Wewe ni bure, hata sijui nieleze namna gani. Hauwezi ongoza mtu hata kwa mkutano huwezi ongea. Nenda kwanza ukatrain kuongea, kigugumizi ishe kwanza. Alafu ndo ukuje kwa ground utueleze vizuri mambo ya kiflow. Usiongee mambo nusu nusu ya kukatika katika. Interest yenu ni pesa. Wakati wa tunafika wakati wa campaign, ndo wakati huo wenu mnakuja kusema nyinyi ni viongozi. Wakati kampeni imeisha, nyinyi si viongozi. Mbona hamwezi tetea wakati ambao kampeni imeisha, madereva wa tuktuk wanalipa stika 1200, hamko kipaumbele kutetea hawa watu? Lakini kwa sahihi juu ni wakati wa kampeni, nyinyi ni kipaumbele kusema kwamba madereva wa tuktuk ni wenu. Nadhani ningependa nifupishe ya kwamba Ochwango, tafadhali kaa na ground yako, wachana na mimi. Lazima ukubali new tax. Kuna vijana chipukizi wanatoka. Wewe umekuwa kiongozi miaka mingi, umejiita kiongozi miaka mingi, lazima ukubali kwamba kuna chipukizi ambao wanakuja, ambao ndio sisi, na sisi ndio tuko. Kwa saa hii sisi ndio tunataka kuchukua uongozi Mombasa County, na tayari tushauchukua kwa vitendo. Kwa ukijua tukimaliza hii siasa, tukiapisha Sonko, ujue nyinyi nyote mtakuwa nje ya mchezo wa mambo ya tuktuk kabisa, muende nyumbani.